Tuko katika eneo ambalo linaitwa Megido. Megido ni eneo ambalo lipo kilimani. Ni eneo ambalo linaaminika kwamba ni la vizazi vingi sana huko nyuma, na linaaminika kwamba eneo hili lina umri wa zaidi miaka 5,000 kabla ya Yesu kuzaliwa.
כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. והעיקר, והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל. והעיקר, והעיקר, לא לפחד כלל. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל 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 חי. עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי.
Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, hapa tulipo tuko nchini Israel, lakini hasa hapa tuko juu ya mlima unaoitwa Megido. Megido ni mlima wenye historia kubwa sana, na eneo hili linasemekana kwamba lina umri zaidi ya miaka 5,000 kabla ya Yesu. Na hapa tuko katika uwanda ambao unaweza kuona uwanda ulioko chini, na hapa ni mwinuko. Lakini ukiangalia huku ni kusini, ambako ni kusini mwa Israel. Lakini ukienda moja kwa moja huku kusini unakutana na mji wa Yerusalemu. Alafu kutoka mji wa Yerusalemu ukiangalia upande huu ambao unaonyesha kuna milima, kuna mlima huu hapa, kuna mwinuko huu hapa, alafu kuna mlima huu hapa katikati ambao ni mrefu zaidi. Huu mlima ndio mlima ambao Yesu alibadilika sura. Nakumbuka kwamba nilishawaambia kwamba kwenye huu mlima ndiko Yesu yeye alikobadilika sura, halafu akina Elia na Musa wakashuka, waliposhuka wakapana yeye, na pia wingu likashuka na wao wakaondoka. Na Yesu alikuwa amezoea kwenda pale kufanya maombi yake. Na huu mlima unaitwa Mlima Tabor. Ukitoka Mlima Tabor, ukiangalia na kuonyesha mkono, juu yake kuna mji, lakini huu ni mlima pia. Katika mlima huu ndo mlima wa Nazareti ambako Yesu alikulia. Mnakumbuka kwamba alizaliwa Bethlehem, na baada ya Bethlehem ndo akaja kukulia huku katika mji wa Nazareti, na kutoka mji wa Nazareti ndo nakwenda huku chini ambako ndiko Galilaya, na huku ndiko kaskazini mwa Israeli. Na ukiona uwanda wanakuambia hii sehemu ya Megido Ndiko vita ilikopiganwa na ilikuwa vita ya mwisho. Hapa tulipo Megido katika Biblia inapatikana wapi na imeongelewa namna gani?
Katika Biblia imeongelewa vitabu vingi, vitabu vingi vinazungumzia Megido. Lakini hapa tunapozungumza leo ni katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 27, ambapo mfalme Manase anazungumzia kwamba anatakiwa kurudisha maeneo ambayo Joshua alikuwa ameyapanga kwa ajili ya wana wa Israeli. Kuna miji imeorodheshwa pale na mpaka kutajwa Megido. Kwa hiyo Megido ni mahala ambapo kwanza kabisa ilivyoanza, ilianza kwa sababu ya kukaa mahala ambapo panaonekana kumiliki kila eneo. Kwa hiyo wafalme wengi vizazi na vizazi wafalme walikuwa wanaweka hapa makao yao. Hata Suleimani mwenyewe amewahi kuweka makao makuu hapa. Kwa hiyo hapa ni mahala ambapo panaunganisha. Sasa mpaka ikazungumzwa kwamba Megido inawezekana ni mahala ambapo vita vya Armageddoni vinaweza, vita vya mwisho katika Ufunuo vitapiganiwa. Kwa maana ukiangalia mandhari yote kubwa hivi inaonyesha kabisa kwamba ni kweli hapa vita vinapigana. Na huko nyuma hata mfalme wa Misri aliweza kuwapiga wafalme wa Kanani kwa sababu ya kwamba walikuwa wanataka wampige. Kwa hiyo waliungana mataifa mengi wakaja, lakini yeye akawazunguka akaja hapa akawapiga wote, kwa sababu ni mahala ambapo Kiingereza wanaita strategic.
Asante. Strategic ni sehemu ambayo iko katika namna ambayo unaweza kupata na kuona mambo mengi yakafanya kazi.
Strategic. Katikati.
Asante.
Asante.
Ni bado tunaendelea na safari yetu nchini Israeli. Sasa tuko kaskazini, tunakwenda kusini na ambako tutaona mambo mengi, lakini sasa hivi tutakwenda kule Nazareti, tutakwenda Galilaya na tutakwenda kuona mambo mengi ya kihistoria ambayo kwa Wakristo wengi na Waislamu pia wanakiona haya mambo wanafurahia sana. Ni mimi mtayarishaji wako ninaitwa Josephat Kagiro, ambayo bado naendelea katika safari hii ya utalii katika maeneo matakatifu nchini Israeli.